Haleluya, haleluya. Sasa ili afanye kazi yake kwa furaha, ili afanye kazi yake kwa makusudi yale ambayo Mungu amemuita kwa ajili ya hayo. Nakumbuka hajamuona, hakuna mahali amekutana naye waka negotiate mkataba, hakuna. Ameitwa akaitika, akaingia kazini. Sasa sisi ambao tunaongozwa, Biblia inatuambia tunatakiwa tufanye nini? Tuwaheshimu, tuwape heshima maradufu, ili utumishi wao usiwe jaribu kwao, sio kwetu, kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi washirika tukiwa na mizigo yetu tukaomba vikashindikana, tunakuja kwake na tukiamini yeye hana changamoto. Kwa hiyo nikimletea ya kwangu, namletea nikiamini alikuwa anaisubiri ya kwangu ili aingilie kati, Mungu anisaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijui kama kuna mtu ashaye kwenda kwa mchungaji akamwambia, mchungaji, samani, sijui kama una tatizo lingine lolote liko kwenye foleni kabla sijakuambia la kwangu. Hamna, tunakuja na kusema ya kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mioyo yao inabeba mengi, lakini kwa sababu ya ukubwa wa huduma alionayo, hata jaribu lake ni kubwa pia. Vita yake na shetani ni kubwa sana. Vita yake inaweza ikawa kwenye afya yake, inaweza ikawa kwenye familia yake,